Akbar, lakini mjue yaliyojificha vifuani mwao makubwa zaidi kuliko hayo yanayoponyoka mara moja moja wakayasema. Nyoyoni mwao wamefutika mambo makubwa dhidi yenu. Kad bayyana lakumul ayati, hivi ndivyo tunavyokubainishieni aya. In kuntum taqilun, kama mna akili tambueni hii difference na mjue vya kufanya kazi. Ha antum ulai, enyi waumini, tuhibunahum wala yuhibunakum, munawapenda hawa watu wala wao hawakupendeni. Watuminuna bilkitabi kulli, alafu nyinyi mmepewa kitabu mnakiamini chote, wao hawakiamini. Kwa nini muwapende na nyinyi mko tofauti? Wa idha laqukum, wakikutana na nyinyi, qalu amanna, hudanganya wakasema na sisi tumeamini. Wa idha khalau, wanapokuwa faragha wako wenyewe peke yao, maana wenyewe wanajuana, wana sera zao, dira zao na kila kitu. Wakiwa wenyewe peke yao, addu alaikumul anamila min alghaidh, wanakuumieni vidole kwa sababu ya hasira walizonazo, wamekukoseeni pahala, kwa hiyo wanajuta, wanasikitika. Qul, sema ewe Mtume, waambie hawa watu, mutu bighaidhikum, basi kufeni kwa hasira zenu. Si mna hasira, mmekasirika, basi hizo hasira zenu nazikuueni. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah anayajua yaliyomo nyoyoni mwa viumbe wake, anayajua mlioyafutika nyinyi nyoyoni na anayajua tuliyoyafutika sisi nyoyoni. Kwa hiyo mbele ya Allah hakuna cha siri wala nini, anajua kila kitu. Qul mutu bighaidhikum, waambie kama mmekasirika kufeni.